Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Sasa karibu sana, kuna story nimeipata kuhusiana na Harmonize kutapeliwa takriban bilioni 7 wakati anajaribu kufungua media yake. Alikuwa anahojiwa na media ya Rick Media ambapo waliweza kumfanya interview na akaweza kufunguka mambo mengi sana. Kitu ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba katika media ya Wasafi Harmonize ana mchango mkubwa sana, na ukizingatia kuna baadhi ya vifaa yeye mwenyewe alisha kusema kwamba aliwahi kuvinunua kwa pesa yake mwenyewe. Sasa hivi amefunguka tena na kusema kwamba ametapeliwa bilioni 7 wakati anataka kufungua media yake. Nadhani ilikuwa ni media ambayo kwenda kuifungua kule Mtwara. Sasa Mwijaku aliweza kuposti video, nadhani ni clip ya video ikimuonyesha Harmonize akizungumza na Rick Media kuhusiana na bilioni 7 alizotapeliwa na watu wabaya. Sasa akaandika hivi Mwijaku, roho inauma sana baada ya kupata taarifa Harmonize ndugu yangu kadhulumiwa bilioni 7. Tuache twani ndugu zangu, Konde kadhulumiwa kweli na jambo lipo mahakamani hadi muda huu. Tunaomba serikali iingilie kati tumsaidie huyu kijana, au sio? Sasa tunaona kuzungumza hivyo wengine wamechukulia utani, wengine wanaona hapana, huu ni uongo, bilioni 7 uzitolee wapi Makonde, au sio? Sasa nakusomea maoni mbalimbali. Umesema wakitapeliwa watu wengine ni kweli, wametapeliwa, akitapeliwa Diamond ni uongo, hajatapeliwa. Wengine sema kama upo hapa anyway, bangi na ufupi haijawahi kuishi sehemu moja. Mwingine ukijumlisha unapata jumla bilioni 11 zimetapeliwa nchini. Mwingine Harmonize kafanya comeback moja hatari sana, au sio? Yani kafanya comeback moja hatari sana. Baada ya Diamond kusema kwamba alitapeliwa bilioni 4. Mmoja sema kama bilioni 7 kutamka kama unakunywa maji, basi na mimi nimeibiwa jana bilioni 20. Akisema kwamba kama bilioni 4 anatamka kama maji, basi jana yeye alidhulumiwa bilioni 20. Ni kama utani, hawaamini watu. Mwingine akasema okay, anyway, mwingine akasema Mwijaku kazi yenu ni kukopi na kupaste, so sad. Hapa mwamba angechukua ndege mbili. Wache kusema Insta. Mwingine sema kwamba angesema dai kadhulumiwa ongeza ubishi. Haya, una maoni gani kuhusiana na Harmonize kutapeliwa bilioni 7 kwa watu ambao ni matapeli ambao alikuwa anataka kufungua media lakini mwisho wa siku wakaweza kumtapeli? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.